Matukio yaliyoshuhudiwa eneo la Isebania, kaunti ya Migori, karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania. Iliarifiwa majambazi waliojihami kwa bunduki walivamia mfanyabiashara eneo hilo na kumpiga risasi na kumuua. Yalifuata maandamano ya wenyeji waliolalamikia utepetevu wa idara za usalama. Waandamanaji wenye hasira walivamia kituo cha polisi cha Isebania na makabiliano makali yakazuka. Watu watano waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi na maafisa kadhaa walijeruhiwa. Matukio hayo yalifanya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuzuru kituo hicho cha polisi na kuwahamisha maafisa wote wa polisi. Maafisa wengine wa serikalini pia wamehamishwa.
Anti-Counterfeit Agency officials, officials of the Kenya Bureau of Standards, officials of Kenya Revenue Authority, officials of the Immigration Department, all of them must be transferred.
Maafisa watakaopatwa walizembea kazini watafutwa kazi baada ya uchunguzi.
Nchi ikipata hasara kama hii ya kiusalama, hakuna haja ya kwenda mbele kukupiga transfer, tutakupiga kalamu.
Mpaka huo unaounganisha Kenya na nchi ya Tanzania umehusishwa na visa vya ulanguzi wa bidhaa bandia na bidhaa gushi.
Wale maofisa ambao mutachukua hatamu hapa mpakani, maofisa wa polisi, maofisa wa uhamiaji, maofisa wa shirika la Kenya la kutoa ushuru, bidhaa gushi, bidhaa hatari, pombe haramu, ethanol, bangi zikipitia hapa, wewe na hiyo bangi mtaenda njia moja.
Waziri amewataka maafisa husika walishughulikie swala hilo. Wanasiasa waliodaiwa kuchochea wenyeji waliovamia kituo cha polisi watatiwa mbaroni.
Mwanasiasa wowote pasipo kujali milengo ya kisiasa, mimi nataka niwahakikishie serikali haitakuogopa kwa sababu ya cheo yako ya kisiasa.
Kindiki vilevile amewaonya wananchi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao kunapotokea visa kama hivyo. Kwa sasa kituo hicho cha Isebania kinakarabatiwa na maafisa wageni wa polisi wamefika kuanza kuhudumu. Franklin Wallah, K24, saa 1.